Ni shughuli ya kusaka maiti za wavuvi wanne waliozama katika maji makuu ya Bahari Hindi wiki moja iliyopita. Kundi la wapiga mbizi 50 liliachiliwa kusaka maiti za wavuvi hao, usaidizi wa vifaa ukitokea kwa afisi ya mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Inaaminika wavuvi hao walikuwa wakiendesha shughuli zao kati ya ufuo wa Baobab na Shela.
Mtusaidie sisi wavuvi ili tusipate na hivi vifo vya haraka kabla wakati wetu.
Akiwasilisha vifaa hizo kwa kundi hilo, mratibu wa mipango katika afisi ya mbunge Dickson Chilango alisema shughuli hiyo ilikuwa imetatizwa na kukosekana kwa vifaa bora.
Mpaka hivi leo ikiwa ni siku ya saba hawajapatikana, na kwa sababu ya wana baharia wamekosa vifaa vya kwenda baharini, ndiposa mbunge jana jioni akapiga simu akasema leo tuweze kuita wale wawakilishi wa vile vikundi vya wanabaharia tukaweze kuwakabidhi vifaa.
Chilango alitoa wito kwa serikali kuu na zile za kaunti kuweka mashua katika maeneo mbalimbali ya Bahari Hindi ili kunusuru kwa haraka watakaokumbwa na majanga kama hayo.
Tunaomba serikali iweze kutia manani tendo ya tukio hili, inapowezekana tukaweze kupata vifaa, rescue boat, wavuvi wameomba sana.
Msaidizi wa kamishna wa Malindi Irene Munyoki aliwaomba wavuvi kupiga ripoti kwa haraka endapo mikasa kama hiyo itatokea ili shughuli za uokoaji zifanywe mara moja.
Na tunapozungumza sasa hivi tuna vikundi ambavyo vimeingia kwa Bahari Hindi kwenda kujaribu kuwatafuta. Kile ambacho ningeuliza wavuvi na mashirika yote ambayo yameandikishwa kule kwa BMUs ni ya kwamba tatizo likitokea ama tukio likitokea kule waweze kuripoti mara moja.
Aidha, Munyoki aliwataka wavuvi kuhakikisha wana vifaa vya kuokoa maisha wanapokuwa baharini hasa katika maji makuu, huku waliopokea vifaa hizo wakimshukuru mbunge Amina na kusema kuwa vitakuwa vinawasaidia kuokoa wenzao wanapozama majini.
Tukio likifanyika waripoti mara moja, ndio ndiposa tuweze kuactivate emergency response haraka haraka, ndio tuweze kusaidia wavuvi wetu. Kisha ningewaomba wakiingia kule wahakikisha kwamba wamevaa vile vifaa ambavyo vinahitajika, na maboti pia yamekuwa inspected na KMA, yako sawa, yako worthy kuingia kwa bahari.
Na tukitoka hapa moja kwa moja tunaenda kuungana na wenzetu wengine tukiwa na zana hizi ambazo tumekabidhiwa na mbunge wetu Madam Amina Mnyazi. Tuna uwezo sasa, kwa sababu tumepata zana, tutaingia mpaka pale Majimafu tukaweze kutafuta mili ya wenzetu wale ambao walikuwa ni wenzetu wa karibu kabisa.
Caro Christopher, Undugu TV.